Karibu katika simulizi nzuri, simulizi ya kusisimua itwayo Angamizo. Mtunzi Xavery Luoga almaarufu kama Star Xavi. Nambari zake za simu ni 0672 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epifani Laurenti almaarufu kama Phaany. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kelele za hapa na pale ziliendelea kusikika katika kila kona ya baa. Hakukuwa na usikilizano kati ya sauti za binadamu na sauti za vifaa vya umeme vilivyoendelea kuburudisha mule ndani. Mwenye sauti nyembamba alisikika, mwenye sauti nene alisikika, vivyo hivyo kwa mwenye sauti ya kukoroma. Ingeachaje sasa? Hakukuwa na kiongozi yoyote mwenye kukelekwa na kelele hizo, na hakuna aliyethubutu kuchukulia hatua swala hilo. Kila mtu alikuwa huru na mambo yake. Uhuru ulitawala. Mimi niliketi karibu na mlango wa kuingia na kutoka, ili iwe rahisi kutoka pindi nimalizapo kinywaji changu. Sikuwa mlevi kupindukia, kwani niliogopa sana kuchafua sare ya kazi yangu. Nilipenda sana kazi yangu, kwani ilihitaji mtu wa heshima, mtu ambaye hana chembe hata moja ya skendo. Nilikuwa maridadi kuangaza kila kona ya upande, kuona kama kuna tukio zito naweza kulipata, ili kesho liingie katika vichwa vya habari vya magazeti. Niliambulia tu kuona watu wakiingia na kutoka, wengine wakishikana mashati na kuachana, wengine wakikumbatiana na wengine wakitokomea nisiko kujua. Zilinichukua takriban dakika 7 tu kusikia vishindo vya wababe wakiingia ndani ya baa hiyo. Niliwapokea na kuwasindikiza kwa macho hadi walipoketi. Hakuna aliagiza chochote kile kati yao. Zaidi walikuwa wakilaumiana sana, huku mmoja aliyejaa misuli iliyoshiba akikunja sura na kutupa mikono huku na kule kama mtu aliyechoshwa na tabia mbaya ya wenzake. Waswahili wanasema kiburi ni mwanzo wa kifo. Hivyo nikaona ni vyema kuondoka sehemu ile kabla mambo hayajawa mambo. Niliogopa sana kwa ujio wao. Taratibu nikachukua kinywaji changu na kukimiminia mdomoni. Nilivyoshusha tayari kilikuwa kimeisha. Nikaangaza kopo kwa sekunde kama 2 kwa kugundua kama kweli kilikuwa kimemalizika. Macho yangu yalithibitisha mwisho wa kimiminika kile mara baada ya kukutana na maandishi tu ya lebo ya kinywaji kile, Fanta. Nikasoma na kuliacha kopo hilo taratibu na kutoka ndani ya baa ile. Nikatoka nje na kuangaza kila kona ya baa hiyo. Mikono ilikuwa kiunoni na mdomo ukiwa unaendelea kufuta tamu ya mwisho wa soda niliyotoka kuburudika nayo. Macho yangu yakapambana na bango kubwa la baa hiyo lililopo mbele kabisa jirani na mlango wa kutokea, ambalo lilikuwa likisomeka Chaz Bar. Nilijisomea kimoyomoyo huku nikiangaza kuitafuta njia ya kwenda nyumbani. Nilikuwa sina mwendo wa haraka, sababu ya kuwa bado ilikuwa ni mapema. Ilikuwa ni mapema. Saa 2 kasoro. Ah, bado ni mapema mno. Daladala zipo chungu nzima, nilijisemea mwenyewe. Basi niliendelea na mwendo wangu wa malengo kama kinyonga katika mti upendao. Kichochoro nilichokuwa napita kilikuwa kimya kiasi na kupisha sauti za pikipiki na magari zilizokuwa zikilindima mita chache kutoka eneo la barabara kuu. Nilisikia tu mihemo ya matairi ya magari na pikipiki katika ngoma za masikio, angali bado nipo vichochoroni kuitafuta njia kuu. Kagiza ambako kalianza kushonana tayari kalianza kuonesha udhaifu wa mji huu wa Songea.
Watu wanalala mapema sana. Nikazipiga hatua za haraka haraka kwa hofu kimya wa mtaa huo. Nilikuwa napenda sana kuhudhuria baa hiyo, kwani ni moja ya baa kubwa Songea mjini. Hakuna aina ya watu wanaokosekana sehemu hiyo. Kwa kazi yangu ya mwandishi wa habari, ni pahali panapofaa kuchukua matukio ya siku, kwa maana penye miti mingi siku zote hapakosi wajenzi. Wakati nafanya jitihada za kuchepukia katika barabara kuu, nilipokea onyo la mtetemeko wa kitu kama ndoo hivi kilianguka. Ala! Nikagutuka mwenyewe kwa kusimama wima. Mlio niliosikia ni ule wa ndoo la taka ambalo limeanguka. Woga wa mapema ukanikamata. Nani kaangusha? Atakuwa ni panya au paka? Ah, panya. Atakuwa ni panya. Oh, no, no, no. Mlio ni mkubwa mno. Mlio ni mkubwa. Atakuwa mbwa. Yes, yes, ni mbwa. Nilianza kuhisi kwa kutaja kitu ambacho kinaweza kuwa na nguvu za kuangusha ndoo hilo lenye uchafu. Hayo yote yaliendelea kuongelewa moyoni. Nikatoa hatua moja kuendelea mbele, lakini nilisikia tena vishindo. Kwa sasa vilikuwa ni vishindo vya binadamu ambao walikuwa kasi kupita maelezo, na walikuwa nyuma yangu. Walikuwa nyuma yangu kutokea upande ambao ipo baa niliyokuwa natokea. Nikahofu kukumbana na vibaka muda ule takatifu. Nikasogea pembeni kupata sehemu ya kujibanza. Nikajificha. Nikajificha kuwaruhusu kwanza wao wapite. Deo, umeona unavyozingua? Unazingua mwanangu. Unazingua wewe. Mimi nakuambia ukweli. Wapi sasa? Wapi unadhani tutampata? Mmoja wa vijana wanne aliongea kwa uchungu uliojawa na hasira kuwageukia wenzake. Walipofika eneo ambalo nipo karibu nimejificha, walisimama kwa muda kupisha malalamiko yachukue nafasi. Nilizikumbuka sura zile vizuri, kwani ndizo nilizokutana nazo kule baa. Nikaendelea kujibanza sehemu wasije kuniunganisha bure katika harakati zao. Jambo jema, kulikuwa na mwanga uliokuwa dhaifu eneo hilo. Ulikuwa unawaka kwa uhafifu sana. Sikia mzee, hapa hatuna namna. Tuvamie kila kona, bosi hawezi elewa mzee. Mwingine ambaye alikuwa hana mwili wa kutisha aliongea. Ilionekana wanamtafuta mtu ambaye kwa makosa yao amewatoroka. Walipewa kazi ya kumshikilia. Da, tumefanya kosa sana kutokuwa karibu naye. Kwa sasa akiingia mikononi mwangu mimi, hakuna cha bosi. Namaliza mchezo. Kwa bosi napeleka macho tu. Napeleka macho kama ushahidi. Yaani ala, shit. Mwingine ambaye yeye alionekana kupagawa kabisa aliongea. Huyu wa mwisho alikuwa na umbo la miraba minne ambalo alitosha kabisa kuingia katika masumbwi na kupigana kwa niaba ya taifa. Jamaa huyu alionekana na ghadhabu sana. Alikuwa na ghadhabu zilizopelekea mpaka kuvua shati na kulipakata begani. Na alionekana na roho mbaya sana. Alikuwa na roho mbaya sana na alikusudia kuua kabisa. Alikusudia kuua. Niliendelea kushuhudia malumbano yao huku wakijongea taratibu sehemu niliyokuwa nimejificha. Wakasimama tena. Tusitembee kizembe sasa. Tuwe tunaangalia hadi huko ukutani. Na kwa jinsi nilivyokuwa na hasira saa hizi mwanangu, Mi yoyote nitakayemkuta naosha tu, yoyote naosha tu. Huyu wa mwisho aliongea kauli mbovu sana ambayo ilinitisha sana. Ilinitisha ndugu msikilizaji, kwani nami nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa maeneo yale. Je, vipi kama wangefanikiwa kuniona? Hapo wingu la huzuni na simanzi likatanda ndani ya moyo wangu. Kilichobaki ni kumkumbuka tu Mola wangu, kwani ndio tegemeo pekee na msaada ambao ulikuwa karibu yangu kwa wakati ule. Ilibidi nimkumbuke Mola wangu. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi itwayo Angamizo. Tukutane katika sehemu ijayo.